Unapoanza kufanya mapinduzi, jamii haina usawa. Kuna watu wanaojua mambo na kuna watu hawajui kitu. Kuna mafundi, kuna wasiokuwa na ufundi wote. Kuna waliosoma sana na kuna wasiosoma. Kuna madaktari, kuna manesi, kuna wahudumu hospitali, vyuoni kuna maprofesa, kuna watu wa masters, kuna wengine ni tutorial assistants. Sasa wanasema mkitaka uchumi wenu uende, lazima mkubali hizo tofauti za mchango, kwa sababu mnachotaka nyinyi ni kujenga. Kwa hiyo yule mwenye uwezo mkubwa atoe mchango mkubwa. Yule mwenye uwezo mkubwa atoe ule mchango mkubwa wake kutokana na uwezo wake. Kwa hiyo daktari atufanye kazi ya udaktari vizuri, na nesi naye afanye kazi ya udaktari ya nesi wake, na yule mhudumu naye atoe mchango wake wa kuhudumia. Sasa na kila mmoja alipwe kulingana na ule mchango. Ukifanya hivyo utakuta kazi zinakwenda vizuri. Lakini ukisema unaanza na usawa, wote wote sawa, ama huyu mhudumu ana watoto wengi, huyu apate zaidi, huyu daktari hajaoa apate kidogo, yule daktari hatafanya kazi ya udaktari, atapuuza. Kwa hiyo nilipozungumza naye akaniambia, sasa mimi nadhani you are right, najua haya mambo. Sasa sisi tulikuwa tunazungumzia kizanaki sisi. Maana katika hizi nchi zetu hizi kweli watu watavunjika moyo. Kwa hiyo tukazungumza pale tukaelewana vizuri sana. Nasema hii ndio ulikuwa uhusiano wetu. Na mimi nikikwama nakwenda kumuuliza.